Tazama moyo unavyompenda Bwana, Mtume wetu kampenda sana sana. Tazamuri ya habibi ya Muhammad, anta babu Allah, anta babu Allah, anta نور الله, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, يا حبيبي يا محمد, يا حبيبي يا محمد. Tazama moyo unavyomtazama moyo ya habibi ya Muhammad, anta babu Allah, نور الله, أنت باب الله, أنت نور الله, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, أنت نور فوق نور, يا حبيبي يا محمد, يا حبيبي يا محمد. Tazama moyo unavyompenda Bwana, Mtume wetu twampenda sana. Ni zaidi ya utajiri, swala zake ubadili mayali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abdullah Zubeir, waheshimiwa viongozi mbalimbali tuliokuwepo hapa. Nimesimama hapa, nimetakiwa nimkaribishe makamu wa pili. Mheshimiwa, mimi ni mwenyeji wa mtaa huu wa Kilimani na ndio eneo langu hili, na maulidi haya karibu kila mwaka mimi nahudhuria. Na hapa leo Mufti Mkuu wa Tanzania aliitwa aje atoe sabuni ya roho na tumeipata. Sasa mimi na wasiwasi nisije katia choka ya roho, baada ya kutia sabuni ya kulainisha nikachuna watu. Sasa sitoendelea kuzungumza sana, na mimi namheshimu sana mufti wangu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Nitamuomba yeye sasa Akukaribishe baada ya kusema maneno machache, ili nipe nafasi naye aendelee kutoa ile sabuni japo kwa ndogo, mimi ambayo itanishinda kutoa mwisho. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais Sheikh Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa serikali ya Mufti Mkuu wa Tanzania Bara Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Sheikh au mwalimu kama alivyojiita mwenyewe na anapoitwa Sheikh Harun bin Ali bin Suleiman, waheshimiwa watukufu, wageni watukufu walioalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo lilotakiwa hapa ni kumkaribisha mtukufu makamu wa pili wa rais kuja kutoa maelezo yake kuhusu hafla hii na kuwawaidhi watu kama walivyokusudia kuwaidhiwa katika hafla hii ambayo madhumuni yake ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kwamba tumfahamu na tumheshimu na tumfuate ili dunia iweze kuwa na amani kama tunavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wananchi waishi kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Makamu wa Pili, hii ni hadhara yako na uko mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa mtume wetu ni nuru, inna rasula na nuru yustadha'u bihi muhannadu min suyufillahi maslulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, watu wanaonea kwenye nuru hiyo. Muhannadun, yani ni madhubuti kabisa, kama ulivyo madhubuti panga za India. Min suyufillahi maslulu, tayari iko tayari kutumika. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, na kweli kila atakayejaribu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanikiwa, lakini sifa zake hazifiki hata thuluthi ya dhati ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atajaribu kusifu lakini hafiki mbali, kwa sababu sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifa za Qur'ani. Khuluquhu kana khuluquhu Qur'an. Kwa hivyo hafiki mbali. Na in huwa illa, anasema vipi ni mshairi kuhusu Muhammad sallam, in huwa illa ilamun, Mtume sallam ni bahari kuu, yatgha bilwajatihi ala almusafi, wote wanaokwenda kutafuta kitu pale, kutafuta kupenya pale hawafanikiwi kufika kwa sababu vyombo vyao vidogo havifiki. Kwa hivyo ndimi za kumsifu Muhammad ni ndogo, haziwezi kupata dhati ya utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kisichowezekana chote japo kidogo huweza kufanyika. Maana kullu la yutraku kullu, ambacho hakiwezekani chote usikiache chote, fanya kama unachokiweza. Kwa hivyo mheshimiwa, nawe fanya kama unachokiweza kama alivyofanya mwenzako Sheikh Abubakar bin Zuberi. Nakaribisha uwanja huu na Mwenyezi Mungu akupe hatua na utupe mawaidha tuyaingie katika nyoyo zetu na tusikilize na tutumie na tufaidike na hayo katika maisha yetu ya duniani na akhera.
Tafadhali mashukura.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad, amma ba'd. Watukufu Islam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nitangulize shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutujalia uhai na uzima, lakini kwa neema yake kubwa kutuwezesha kushiriki katika shughuli hii muhimu ya kumsifu kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye tulimwalika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya amedharurika, lakini amenielekeza nije nimwakilishe katika ghafla hii. Kwa hiyo kwa dhati kabisa naomba mupokee salamu zake Mheshimiwa Rais kwamba yuko pamoja nasi na inshallah anaendelea kusisitiza kwamba tuendelee kushirikiana katika masuala kama haya, lakini tuendelee kuimarisha dini yetu ya Kiislamu na tuhakikishe kwamba tunaishi katika hali ya umoja, mshikamano na ushirikiano kama ambavyo wameeleza walivyonitangulia. Watukufu wa Islam, salamu hizi za leo ambazo nazitoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais zitagawika katika maeneo matatu, na mimi nitajitahidi inshallah niseme kwa ufupi sana. Salamu ya kwanza kama ambavyo nimeanza kutangulia ni shukurani. Shukurani kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Mtu yoyote asiyemshukuru binadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hatamshukuru. Kazi hii na shughuli hii ambayo imeandaliwa hapa haikuwa jambo rahisi sana. Sote tumeshuhudia vipaji, tumeshuhudia mambo mazuri, lakini tumeshuhudia utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wanafunzi wa madrasa hii walivyojipanga, maandalizi, lakini na kile ambacho kimetolewa hapa kinatoka miongoni mwao wa wanafunzi wa madrasa hii. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kushukuru, lakini ni jambo hili la kujifunza na kuona namna gani tunaweza kuendeleza madrasa hii, kusaidia changamoto zinazoendelea kujitokeza, lakini kuwapongeza na kuwashukuru kwa mafanikio makubwa ambayo madrasa hii imeendelea kuyapata katika kipindi chote. Ni dhahiri haya yote ambayo yameelezwa hapa ya mafanikio yanatokana na umoja, mshikamano, lakini na waasisi wa madrasa hii tokea ambapo imeanzishwa. Tunaamini wengi wameshatangulia mbele ya haki, lakini kama kuna sadaka basi hii ni sadakatul jari ambayo wameiacha. Kwa hiyo hii ni neema ambayo huko waliko Mwenyezi Mungu anaendelea, na tunaomba iwe hivyo, kuwaruzuku thawabu ambazo zinatengenezwa na jamii hii ambayo ipo sasa, kwa sababu wameacha jambo lenye kuendelea na jambo la kheri. Kwa hiyo shukurani hizi ni waombe sana wahusika wana madrasa hii tuendelee kusimamia kwa makini kabisa na tusivunjike moyo katika hili, maana kwenye mambo haya unaweza ukafika pahala kila mmoja akasema mi bora niache, lakini mmoja akiacha manake inaanza kupungua. Nadhani ni wakati umefika Ya wale ambao hawamo kwenye umoja huu tuwaite ili tuwe wengi zaidi, tuweze kushirikiana na kuhakikisha madrasa hii inaendelea vizuri. Lakini haya mazuri ambayo tumeyaona hapa ya viongozi na wanafunzi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuja kueleza hapa, kuyaendeleza. Siku zote tunaambiwa kwamba tuendeleze mema na tukatazane mabaya. Sasa haya ni mambo mema. Naamini walio wengi wale wageni hawaku. Tukiondoka hapa tunakwenda kutekeleza vipi? Tukiondoka hapa tunakwenda kuyasimamia vipi? Na haya lazima tufike pahala tujitathmini. Wale wataalamu kule wanasema kuna kitu kinaitwa monitoring and evaluation, ule usimamizi halafu utathmini kwa kipindi cha mwaka mmoja tulikuwa katika hali gani na sasa tumefikia katika hali gani. Tuone, tukiona hali imepungua, basi tuone hizi darsa na dawa ambazo tumezipata, basi na hizi sabuni za nyoyo hizi, basi zitakuwa zimetusafisha kweli. Lakini tukiona zinaongezeka, maana yake ni kama vile alivyosema Mwalimu Harun, haitakuwa sabuni, itakuwa ile chokaa, itakuwa chokaa ya moyo. Sasa nadhani ni wakati wa kujiangalia, tukaona nini wajibu wetu katika Uislamu, nini wajibu wetu katika kumfuata na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufika pale ambapo Uislamu umetuelekeza tufike. Na tusipofanya hivyo, tutakuwa kila mwaka tunaadhimisha lakini hatujitathmini, basi hatutaona kwamba kile ambacho tumekusudia tumefikia katika lengo gani. Lakini ni imani yangu na ni imani ya Waislamu wenzangu kwamba hili tutalichukulia kwa uzito wake na kila mmoja atatimiza wajibu wake katika eneo lake, tukianza kwenye majumba yetu, kwenye maeneo yetu tunayoishi, lakini kwenye jamii yetu yote kwa ujumla. Na mwisho wa siku, naamini jawabu ya hili litakuwa jambo la rahisi na kujua kiasi gani na juhudi gani tunapaswa kuongeza ili kuona utekelezaji wake unaweza kutekelezwa. Eneo la tatu katika hili ni zile changamoto ambazo wenzetu wamezieleza hapa. Naamini tumezisikia sote. Hili ni jambo la Kiislamu, na mimi kila siku nasema Waislamu tuna nafasi nzuri ya kufanya mambo yetu. Basi niwahakikishie wanakamati na wana madrasa hii, zile changamoto tutazichukua kwa pamoja, tutatafuta Waislamu wenzetu tuone namna gani ya kushirikiana kuzitatua, ili inshallah naamini tukirudi hapa biidhnillah mwakani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, basi tuwe tunazungumza jambo jingine.
Takbir, takbir.
Niwaombe watukufu wa Islamu, tujitoleeni katika mambo haya mema. Maana mwingine anasema mimi si tajiri, lakini uwezo wa kuchangia paketi 2 za saruji unao, uwezo wa kuchangia mabati 10 unao, lakini akija mambo mengine huyo huyo anaweza kutoa zaidi ya hapo. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuhamasishana, na mimi naamini tukilisimamia hili inshallah tutaweza kulifanikisha chini ya uongozi wa mzee wetu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, pamoja na Mufti Mkuu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, pamoja na viongozi wengine. Kwa usimamizi wao watatuongoza pamoja na mashehe wetu. Tunao wazee wetu wengi wako hapa, naamini tunaweza kulisimamia hili tukaliweka vizuri. Hili si suala la mtu mmoja kwamba apewe mtu mmoja aende akafanye. Naamini tuhamasishane katika hili, na mimi inshallah nitapeleka salamu hizi kwa ndiye kuja kumwakilisha, lakini na mimi mwenyewe nina nafasi yangu ya Uislamu katika hili. Niwahakikishie mashirikiano katika jambo hili, Na mimi naamini inshallah tuwe na imani kwamba tunaweza kulifanya jambo hili kwa umakini mzuri zaidi. Kabla sijamalizia salamu zangu hizi, naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru waandalizi wa shughuli hii kwa maandalizi yao mazuri na kwa heshima kubwa walionipa pamoja na kumpa Mheshimiwa Rais kuja kushiriki katika shughuli hii muhimu. Tunasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na inshallah awalipe ujira unaostahiki, lakini pia sote atupeleke peponi na tukutane katika pepo ya daraja la juu biidhnillahi inshallah. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana watukufu wa Islam na kutakieni kila la kheri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio Jamalul Laili wan Nahar, makamu wa pili wa rais. Waislamu, makamu wa pili wa rais, nathubutu kusema kwamba ni kiongozi bora, ni kiongozi makini, na pia ana akhlaki njema. Kama mtakumbuka.
مرحبا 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 ومحياك
فوق نوري، أنت نور فوق نوري، أنت نور فوق نوري، أنت نور فوق نوري، يا حبيبي يا محمد، يا حبيبي يا محمد،